E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna comment hapa ya shabiki hapa kwa Good People Gang baada ya kuwa wameposti video ya Zuchu akifanya show siku ya jana kule Arusha kwenye wanahisa wa CRDB Bank. Sasa kuna shabiki hapa bwana akaja akasemaje? Hata wewe ungekuwa Diamond Platnumz usingeweza kumwacha Zuchu. Hebu fikiria kuperform tu hapo, Zuchu kaingiza zaidi ya milioni 200, ambapo Zuchu ya kwake ni asilimia 40 ambayo ni sawa na milioni 80. Alafu asilimia 60 ya pesa zingine zote ambayo ni sawa na milioni 120 zinakwenda kwa Diamond Platnumz. Akacheka akasema, hebu fikiria unawezaje kumwacha mtu kama huyo? Sasa huyu akaja akasema asilimia 40 ya Zuchu sawa, wakati huo Diamond Platnumz bebi wake ni Zuchu. Kwa hiyo outfit za Zuchu yeye ndo atagharamikia kama care kwa bebi wake, safari atagharamikia. Kwa hiyo kwenye asilimia 60 ya Diamond Platnumz toa asilimia 25 ambayo ni hiyo pesa ya kwamba toa asilimia 25 ambayo hiyo ni pesa ya Diamond Platnumz atatumia kumhudumia Zuchu kama mpenzi wake. Kwa hiyo asilimia 40 ya Zuchu plus asilimia 25 ambayo ni sasa unapata sasa na asilimia 65. Kwa hiyo ngome inakuwa ni draw. Hiyo inaitwa money circulation. Kwenye wenye akili watakuwa wamenielewa. Zuchu mitano tena, makofi kwake. Yeye akaja akasema wala haiwezi enda hivyo. Anasema siku hizi kwenye mikataba ya kuperform huwa wanaweza kwamba huwa wanaweka usafiri, hoteli pamoja na mavazi. Anasema inclusive yani ni package moja hiyo. Kwa hiyo Diamond Platnumz anaingiza pesa kwa Zuchu brother, huwezi kwamba hawezi kumpoteza kirahisi. Hivyo vitu vyote ambavyo umevisema vinagharamikiwa na mtu anayemhitaji msanii. Yakaja akasema jidanganye. Kwa hiyo kwani uonagi Diamond Platnumz anavyomnunuliaga Zuchu mawigi ya mamilioni ya pesa? Angekuwa mkataba kwamba ingekuwa mkataba wa shondo unagharamikia, basi Diamond Platnumz asingekuwa ananunua wigi kwa ajili ya Zuchu wake. Yakaja akasema kwamba sasa hizo si ni huduma za kawaida kwa demu wako wewe kijana, vipi na wewe huwa demu wako humgharamikii? Anasema huduma kwa demu ni kawaida na wala hawezi kumaliza milioni 20 kwa Diamond Platnumz. Hiyo ni kumspoil. Yakaja sasa kwamba sorry my dear, iko hivi kwamba hivi kwa hiyo una maana gani? Au ni sawa na ukitaka kwamba au ni sawa na ulitaka kusemaje? Yakaja akasema kwamba wigi tu la Zuchu ni milioni 16, bado kiatu, nguo na kila kitu. Hivyo nadhani kwamba Diamond Platnumz hamalizi pia pesa kwa Zuchu. Huyu akaja akasema kwa hiyo huyu akaja akasema kwamba kwani jamani Zuchu anatumia milioni ngapi kwa mwaka kutoka kwa Diamond Platnumz? Anasema kwamba au okay. Hapa naona wameanza kubishana sana. Huyu akaja akasema kwamba jitahidi kufuatilia vitu, muulize Uncle T akupe information kuwa Diamond Platnumz anaponunua wigi moja kwa ajili ya Zuchu aga anatumia shingapi. Kwa sababu kwamba hata kama watanunua kwa pesa hiyo bado changes zitabaki tu. Diamond Platnumz ana pesa bwana. Kwa hiyo huwezi kusema eti Zuchu atamfilisi Diamond Platnumz kisa wigi. Du.